Tukiwa hapo, tafadhali mimi nawaomba, kwa sababu wherever you have come from in your respective counties, you are going to meet officials of those other parties. PLP, Wiper, DCP, PNU, Kenya Social Congress, PDP, UPA, all these parties are there. You're going to meet them, officials from all these parties. The most important thing is we try to convince each other, tuongee, we try to build a united front as we go forward. Not because we are perfect or the best people on earth, not because they are perfect or the best people on earth, but because we realize that we are stronger if we bring together our strengths and minimize our weaknesses, and then we are able to move forward. That is why we all as leaders of Jubilee agree and now have taken marching orders from our party leader that we will remain focused on the agenda of building the party, not on the agenda of talking about other people, insulting others, calling other parties names. And as I said, that is below Jubilee standards. You know, we have one distinction which you colleagues of mine in Jubilee have to be proud of and think about it all the time. In that whole group of discussions that people are having, we are the only party that has run government. Ama namna gani? We are the only party that has run government. Others have never run government. And they haven't had that experience of understanding the challenges of running government. That when you wake up in the morning, if, for example, like I was the Minister for Interior, every time you wake up in the morning, it's now time for us to show the mettle we are made of, the experience we have, the maturity that we have as a political organization, the focus we can maintain. That's why some of that conversation is below our party. Don't engage in those kinds of conversations, you know, exchanging with each other. Huyu alinitukana hapa, alikuwa kwa TV akasema mimi hapana. Hiyo ni mambo ya new parties and those others who are learning life. We are a mature party. We focus on the policies and the issues of the day. I am seeking for an opportunity to give this country an opportunity to thrive and excel. Uongo na hii mambo ingine, kila siku sarakasi. We can manage ourselves better. That's why I keep saying we are better than this. You know, we are better than this as a country. So, nikimalizia nataka kuwaomba hivi. Sasa tumeanza safari. SG wetu has outlined. In the next 2 weeks or so, we will now issue the communique from the party headquarters by the Secretary General on all our planning and how we're going to fill up all those offices. I will myself meet all elected Jubilee officials, from governor, senator, MCAs, kule kila mtu, MPs wote, na yale ambayo yaliyopita niwaambie tafadhali. Let us forgive each other and move forward together. Maana namna gani? Yeah. Kama tulikuwa na hitilafu kidogo, tukakorogana, you know, sometimes also transitions bring a lot of things. You know, there are many things I have seen myself because of this transition that happened. You know, watu tulikuwa tunakaa nao hapa asubuhi, unaona kwa press conference wanatangaza wao wamejiunga na ile serikali mpya. And you thought tulikuwa na wewe hapa. Sasa mambo imekuwa namna gani? You know, principle and value is a difficult thing. Lakini now we have learned. Si tumesoma hiyo yote? Let us take it that hiyo ilikuwa kipindi ya kujifunza. Sasa tumejifunza hiyo, tumejuana vizuri. Na wale wengine wote, ndugu zetu na dada, sisi hatuna ubaya na mtu yeyote. Sasa tuwe ndio wa kwanza, tusameane, tukae kama familia. If there is anybody who is a prodigal son, sisi tufanye kama Biblia, tumuvalishe nguo yetu mpya ya Jubilee, tumuwelcome, tukae na yeye, tuendelee na safari ya maisha haya. Because you see, we are here to make a contribution and we are here for a season. Hakuna mtu atakaa hapa milele. Ama namna gani? We are here for a season. So, because we are here for a season, let us not focus on Deepening anger and frustration and fitina na kusumbuana. Sisi kila mtu karibu, nyumba yetu ya Jubilee, milango yote iko wazi, dirisha zote ziko wazi, na sisi roho zetu ziko wazi. Basi karibu, ingia. Alafu sasa tuendelee mbele katika safari hii ya kujenga nchi yetu. Lakini nataka kuhakikishia hivi. Tumeongea sana sisi kati yetu viongozi wa kitaifa, na tumeongea sana na kiongozi wa chama chetu, party leader wetu. Kuna jambo ambalo limemsumbua Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, na mimi nitalizungumzia hapa wazi kwa hii mambo ya chama. We have civic leaders here who have gotten their seats baada ya kwenda kotini kwa sababu sisi wenyewe tu mismanage mambo ya nomination. Na nimetembea wale ambao nimekutana nao tayari, viongozi wa Jubilee, wale ambao wengine walikuwa MCAs, wengine walikuwa wajumbe wa bunge. Wakati mwingine nimekuwa hapa Kiambu, nimechukua almost the whole day, nimekaa pale na viongozi wengine. Ukiwasikiza vizuri, ni vizuri tuseme tu ukweli kama binadamu, sababu watu wanafanya makosa. Kuna mahali kwingine uliona kama kwingine tuliteleza kidogo, kwingine we could have done it better and so on. Mimi nataka kuhakikishia, I want to promise you on this. I believe in organizing things and I believe in an orderly manner. That same attitude I had in Jogoo House ya kuhakikisha kwamba the right thing happens ndio naleta hapa. Kwamba tukifanya nomination yetu na tutaanza mapema na tumekubaliana na party leader wetu kulingana na katiba yetu mpya hii, National Elections Board, tutaanza kupanga kila kitu mapema. We are not going to struggle at the 11th hour ili sasa tuanze kusema eti huyu msichana ni rafiki yangu, wacha tumupee nomination. Hatuwezi kuleta maneno hayo hapa. Yeah. Hatuwezi kuleta hayo maneno kwa hii chama, kwa sababu hatuwezi kushinda tukifanya namna hiyo. Eti niende sasa kutafuta mtu ambaye ni rafiki yangu eti ndio tunamsaidia, alafu niende kushindwa, sababu tutashindwa. Unajua ni kweli, we are going for a competition. Na nawaomba nyinyi wote mkiwa viongozi wa chama, sasa tusaidiane na tumsaidie pia kiongozi wa chama chetu na viongozi wetu wa National Executive Committee, na sisi wote tusaidiane. Tukifika pande hiyo, tafadhali tuwe watu wale wa kusema ukweli na kujinyenyekea mbele ya Mwenyezi Mungu, tufanye mambo ya ukweli. Twende kwa nomination. Hata wewe ukiwa rafiki yangu namna gani, sasa wananchi waseme tumeona huyu fulani ndiye anatosha. We will all be fine when we have won the election. Nisiwezi kukushikilia eti sasa tuende na wewe mbele, alafu tukifika pale tukasirishe wanachama wetu na wananchi tupoteze kura. Let us be mindful of the goal where we are going, mahali tunaenda mbele. Unajua hiyo ndio kitu ya muhimu. We mind our goal where we are going. Well, those of you who are with me in Murang'a, when our party leader spoke to us, you remember the story of the monkey and the goat. Tuende tukafikiria ni sarakasi huko, alafu tuka end up going home with the, alafu tutakuja kulia ba. Tusifanye namna hiyo tafadhali. Mimi nataka kuwapembeleza mkienda kwa counties, kwa sababu hapo ndio mambo tunaenda kuanzia mambo huko. Because I know we are growing. Because I have seen recently, SG ama ni uongo, si ni kweli? I have seen a stampede sasa watu tumeenda, we have shot past 7 million. Up since our NDC on 26th of September, we have grown exponentially. Na tunaendelea, mimi naamini tutafika milioni 10 vile tunatarajia. Now, that also comes with challenges. Because you see, if you are popular, you accommodate more people, it comes with challenges. Nyumba yako ikiwa kubwa, lazima sasa utafute viti ya kutosha, utafute namna ya kutosha ku accommodate watu. So itatubidi pia sisi tukiwa viongozi wa chama tuwe watu wa kufanyia ukweli. Tukifika mambo ya nomination, tukienda kwa wards, tuzingatie tu ukweli. Na mimi nawahakikishia kwa niaba ya viongozi wenzangu katika national office, Everywhere in the country, everywhere. Hata mahali nimetoka Nyamira, I will not interfere. Hatuwezi kuingilia. Hapana. Let us follow the wishes of the people. Because also look at it this way. It can be very costly to us. Tukienda na huo mtindo, tutafute marafiki, huyu ni cousin yangu, huyu ni, no, hapana, itatuumiza. You know, you can't do that in your business. Let us also not do it in public life. Sababu unajua biashara yako, ukiwa na duka yako pale, you want someone who can deliver. Na yule cousin yako ambaye hawezi kufanya kazi kwa duka yako, utamwambia, "Wewe ni cousin yangu, tukimaliza mwisho wa mwaka, profit ikipatikana, wewe nitakununulia Christmas. Wewe kaa nyumbani." Huwezi kusema huyu ni rafiki yangu, cousin yangu lazima hapa. Hapana, tutaharibu. So I want to assure you, SG knows and the entire NEC team na watu wote wanajua how the party leader has been very, very firm on this issue. In fact, if there is an issue, the party leader has given us a very tough warning, ni mambo ya nomination. My party leader is keen that this party be handed over and be given to young people, so that the young people who want to participate as MCAs, as members of parliament, you are welcome. Twende nomination, Angel Mbuthia. Hii sasa ndio party ya future. Tuingie hapo. And it will be free and fair. Hatuwezi kusema eti unajua huu ni mzee, huu ni muthuri huyo, mupee hii kitu. Hapana, hapana, hapana. Hiyo hapana. We will go by, you know, that arrangement. So that then I would like a situation personally where we have zero complaints and zero court cases kama hizi tumekuwa nazo. Tunafanya nomination, alafu tunapelekwa kotini. Then we thank you, mami. Sasa, na muende sasa muniombee kwa wale wengine. Muwapembeleze pia, muambie tunataka kubadilisha nchi yetu. We are in a country that should not be experiencing the kind of things we are experiencing. Ni aibu. Mambo mengine ni aibu. Sisi tuna heshima. Wakati mwingine watu wanasema eti sisi hatutusi watu wa serikali. Mimi siwezi kufanya maneno kama hayo kwa sababu insults are neither a plan nor a strategy. Sisi tunataka kubadilisha nchi. Na kubadilisha nchi hakuna maneno ya kutukana na watu. Sisi tuko na kazi ya kufanya. We are focused. Ile safari tunataka kwenda mbele, ndio we want to focus on that. Na pia kama tunatoa makosa, tunatoa makosa na kusahihisha kwa upendo, kwa amani, kwa unyenyekevu. After all, when we defeat these people, where are they going to go? See, we will govern them. They will be citizens of our country. We will be their leaders also, isn't it? Yeah, I'll be their president also. So, unataka kutukana watu na unataka kuwatawala. It can't work like that. So, tuendelee mbele na unyenyekevu, and let us introduce now a new brand of politics in our country, which is issue based, issue focused, and determined to take our country to another level. So tuwachane na hii maneno hiyo sarakasi ingine ya kuzungumzia vyama vingine, kuzungumzia watu wengine. Hiyo sio kazi. Kazi ni kutatua hii shida wananchi wako nayo.